Teknolojia mpya ya matumizi ya nishati ya gesi badala ya mafuta kwenye magari imeanza kutumika hapa Tanzania, ambapo imeelezwa takriban magari 200 yameanza kutumia gesi hiyo baada ya kufungiwa mfumo huo mpya. Inadaiwa utumiaji wa nishati hii ni wa gharama nafuu zaidi, tofauti na nishati iliyozoeleka ya mafuta. Hivi sasa ni kituo kimoja tu kilichopo Ubungo, Dar es Salaam, ndicho kinachoweza kutoa huduma hiyo. Esterbella Malisa anatuarifu zaidi.
Baada ya kupata taarifa za uwepo wa magari yanayotumia mfumo mzima wa gesi asilia hapa nchini Tanzania, tumefika katika moja ya kituo ambacho kinafunga gesi hiyo asilia katika magari na kubadilisha mfumo mzima wa magari hayo, ambapo ni hapa katika taasisi ya teknolojia Dar es Salaam DIT, wakishirikiana na kampuni ya wazawa Enego ambao wanahusika zaidi kuleta vifaa kwa ajili ya ufungaji wa magari hayo na kubadilisha mfumo mzima kuanza kutumia gesi asilia.
Kwa hii tuliyomfungia hapa anaweza kwenda kilomita 300 na kwa sababu inategemea ana
Kwa mtu wa kawaida kilomita 300 na hawezi kujua labda ni hapa na Morogoro, Dodoma au sehemu gani,
ni kama hapa na Morogoro na kurudi kwa karibu kurudi tena Dar es Salaam,
ambayo ni shilingi ngapi?
Ambaye ni shilingi 41,000.
Na angetumia petroli hiyo ambayo kawaida magari mengi ambayo yanatumia sasa hapa nchini Tanzania, angetumia shilingi ngapi kwenda Morogoro na kurudi?
Kwenda Morogoro kwa gari kama hii kwenda na kurudi inakuwa kwenye zaidi ya 200,000 kwa sababu hii ni V8, gari ya silinda 8. Gesi hii tunaiwekea, tunaingizia hapa. Ikiingiziwa hapa inasafiri kuanzia kwenye pipe hii mpaka kule nyuma. Kwa kutumia switch hii unatumia gesi. Hizi taa zote ulizoona, hizi taa nne zilizowaka inaonyesha kwamba ni kiwango chake cha gesi ulichowekea humu ndani ambaye inatumika. Baa moja, ya pili, ya tatu, ya nne, kadiri itakavyokuwa zinakwisha ndio kadiri unavyokuwa unatumia.
Gharama za kufungiwa mfumo huo zinaanzia shilingi 1,800,000 na zaidi kulingana na aina ya gari.
Haya material kwa sasa hivi tunatolea nchini China. Mwanzoni tulianza kutolea Italy, lakini gharama za vifaa vikaa viko juu sana. Sasa hivi tunatolea China na material yako kwenye standard, kwa sababu mwisho wa siku tunachoangalia kitu kikubwa kwa kuangalia kwenye hii mifumo ni hiyo silinda hapo nyuma.
Dickson Mango ni miongoni mwa watumiaji wa magari yaliyofungiwa mfumo huo wa gesi asilia, huku mtaalamu wa masuala ya mazingira akiwahakikishia wananchi usalama wa gesi hiyo.
Unafuu ninaopata mimi nilipokuwa natumia mafuta na sasa ninavyotumia gesi, yaani kuna unafuu mkubwa na kuna faida kubwa sana sasa hivi.
Hayatoi gesi hizi au tunaita smokes ambazo zinaharibu anga kwa ujumla. Kwa hiyo dunia inakuwa ni salama na watu wanakuwa wanaishi mahali salama kabisa.
Mtafiti wa gesi na mafuta kutoka Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC amesema shirika linaweka mpango wa kuhakikisha watu wengi zaidi wanavutiwa na mfumo huo.
Ina maana kwamba tunapofunga ule mfumo wa gesi asilia, ule mfumo wa petroli unaendelea kubaki. Serikali kupitia TPDC imepanga sasa kuweza kupanua wigo huo wa matumizi ya gesi asilia hasa katika upande wa magari. Na kupitia mpango huo TPDC imekusudia kujenga vituo zaidi.
Mwaka 2009 kituo cha kwanza cha kuwezesha matumizi ya gesi kwenye magari kilijengwa na kuendeshwa kwa ubia kati ya TPDC na kampuni binafsi ya Pan Africa Energy Tanzania, huku kumbukumbu zikionyesha idadi ya magari 55 yanajazwa gesi kwa siku. Esterbella Malisa, Azam News, Dar es Salaam.